Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana ameamua kukifanya. Ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ametangaza ujio wa kazi nne, lakini ukiachana na hizo kazi nne ambazo amezitangaza kwamba zinakuja hivi karibuni kwa mashabiki zake, ni kwamba vile vile ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ametangaza kwamba kuna ujio wa kazi nyingine ambayo ameshirikiana na Mwana FA au Mwana Falsafa, mmoja kati ya watu ambao wapo katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa muda mrefu. Huyu jamaa ni rapper, yani katika wasanii wa hip hop hapa Bongo, basi moja kati ya wasanii nguli ni Mwana FA. Yupo katika game kwa muda mrefu, lakini pia vile vile ameshafanya vitu vingi sana, na sasa hivi ameamua kuswitch kutoka kwenye swala zima la mziki mpaka kwenye ubunge. Huyu jamaa yeye ni mbunge wa kule Muheza Tanga, lakini pia still bado ikiwa kama ni msanii ambaye ana kipaji, basi obviously amekuwa akiendelea kufanya kazi za sanaa, amekuwa akiendelea kuimba, kwa sababu sio yeye tu, tumeona wasanii wengine kibao ambao na wenyewe pia walipata madaraka ya katika serikali kama vile wakina Sugu, lakini pia vile vile wakina Professor J na wengine wengi walikuwa pia wakiendelea kufanya kazi zao za kisanaa. Sasa kwa upande wa Mwana FA amekuwa akifanya kazi za hapa na pale, lakini hivi karibuni bwana ni kwamba Mwana FA ameamua afanye kazi na Harmonize Konde Boy. Ngoma inakwenda kwa jina la Si Kwa Ubaya. Hii ndo ngoma ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Mwana FA na Harmonize. Na pia vile vile tunaweza kusema kwamba Harmonize amefanikiwa kufanya kazi na wasanii wengi sana mpaka wakina hata Professor J pia alishawahi kufanya naye kazi, na ilikuwa ni moja kati ya kazi bora sana hapa Bongo. Na this time around ni kwamba Harmonize amepata nafasi au amepata fursa ya kufanya kazi pia na Mwana FA. So ngoma bwana inakuja as soon as possible, na kionjo kimeshaachiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, ambapo Harmonize mwenyewe bwana ameposti kionjo cha ngoma hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Si Kwa Ubaya, ngoma ambayo inaonekana kabisa kwamba ni wazi, yani dhahiri shahiri mashabiki wanaisubiria kwa hamu, ukizingatia kwamba watu wanamfahamu na wanamkubali sana Mwana FA katika swala zima la uandishi wa mashairi. Jamaa amekuwa akitoa ngoma ambazo watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa nazo, lakini pia vile vile at the same time tunafahamu uandishi wa mtu mzima Harmonize Konde Boy pia jamaa huaga hapoi kabisa, yani ni moja kati ya waandishi bora. Hiyo ni moja kati ya sifa ambazo amekuwa nazo Harmonize kwa muda mrefu. So kionjo kimeshaachiwa na pia vile vile tumepita katika page za watu tofauti tofauti, hususan katika lebo ya Konde Music Worldwide. Wamesha posti kwamba kuna ujio wa ngoma hiyo kati ya Harmonize pamoja na Mwana FA, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri ngoma hii ikitoka bwana, watu wengi sana wamekuwa wakiisubiria kwa hamu, na kila mtu amekuwa akitaka kujua kwamba ngoma hii inatoka lini na itakuwaje. Sasa tumeifuatilia hii ngoma ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo of course kama nilivyosema hapo awali kwamba watu wengi sana wanazisubiri, na ngoma hiyo imekwenda kwa jina hilo ambayo ngoma hii ya Si Kwa Ubaya imekuwa produced by Gachi B, na pia vile vile mtu ambaye ameifanyia mastering ni P Funky. Hicho ndo kimoja kati ya sifa za pekee kabisa katika ngoma hii bwana. Hii ngoma bwana imekuwa produced na Gachi B na mastering na mambo mengine ya mixing and mastering yamefanywa na P Funk, ambaye tunajua kabisa kwamba P Funk bwana ni baba mzazi wa Paula, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba P Funk alishawahi kudate na Kajala na akapata mtoto yule Paula, na kulikuwa kuna scandal ambayo ilikuwa inamuinvolve Harmonize, Paula pamoja na Kajala at the same time, na kuna kipindi tukaona kwamba P Funk ameonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye ni professional, yani hajali kabisa mambo ambayo yeye anajali kazi, hajali kabisa vitu vingine ambavyo vya pembeni pembeni huko. So hiki ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri baada ya kumuona Harmonize akiwa yuko studio na P Funk. Watu wengi sana walikuwa hawajui kwamba nini kinakuja, kumbe bwana ngoma ambayo ilikuwa inapikwa ndo hii hapa. P Funk ameitengeneza hii ngoma, amefanyia mixing and mastering ngoma hii hapa ya Harmonize pamoja na Mwana FA. Ngoma inafahamika kwa jina la Si Kwa Ubaya. So ngoma hii bwana ni ngoma ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, ukizingatia kwamba imeguswa na almost malejendari wawili. Humu ndani bwana kuna FA ambaye pia ni legendary, lakini pia vile vile katika upande wa production za audio au music, P Funk tunamfahamu kwa muda mrefu. Ngoma inatoka siku ya tarehe 28 Novemba.
Bwana, ngoma hiyo inakuja sasa. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue ya ujio wa ngoma hii ya Harmonize na Mwana FA, ngoma inaitwa Si Kwa Ubaya. Lakini pia vile vile ngoma hii kama ulikuwa unadhani kwamba itatoka audio tu, nataka tu nikupe habari kwamba inatoka audio pamoja na video, kwa sababu video nayo pia imeshashutiwa. Yani audio na video zote ziko tayari kwa ajili ya kutolewa, ukizingatia ni kwamba katika hii ngoma tulishapata mpaka kuona behind the scene ya baadhi ya video ambazo zikimuonyesha Mwana FA akiwa yuko location anashuti pamoja na Harmonize. Yani tumeona wakiwa location, tumeona pia wakiwa wanafanya photo shoot na vitu vingine kama hivyo. So ngoma ndo hiyo bwana, inakuja inaitwa Si Kwa Ubaya. Ambapo humu ndani bwana watu wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli nimefurahi sana. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli nimefurahi sana kumuona Mwana FA amempa nafasi Harmonize kwenye huu wimbo, maana tangu amekuwa mbunge wa Muheza hajatoa ngoma, akaona mwanamuziki pendwa kwa sasa hivi ni Tembo, hivyo basi amempa nafasi. Karibu sana Mwana FA kwenye familia pendwa kwa sasa hivi, mambo yasiwe mengi. Bwana, mambo hayo, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bibi hapa mmoja kati ya warembo ambao wapo katika game ya Bongo Movie kwa muda mrefu, ambao hapa ni Wastara. Wastara amesema kwamba kiukweli Toto nimefurahi, nimefurahi Nay, nimefurahi, love you. Hata mimi pia nimefurahi na mkubali sana mwana falsafa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa P Star Official TZ amesema kwamba bwana, tena juzi tu ndo nimetoka kuwazia hili swala kama hawafanyi jambo leo, Mungu akujibu, asante. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli njaa mbaya, yani unauza utu wako kwa bando. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli alafu mbona Konde ana chuchu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja okay, hizo ni comment za wadau bwana, waga wakosi cha kusema. Lakini pia vile vile mapokezi mpaka sasa hivi tu hapa ngoma bado haijatoka, imetolewa tu kama kionjo, lakini mapokezi yamekuwa ni mazuri sana. Official Mtani naye amesema kwamba bwana Harmonize ameamua afanye jambo sasa. Okay, kuna mtu mwingine hapa Sam cha Upole. Huyu Sam cha Upole ni IT wa pale Konde Gang, yeye ndo ana run Konde, zile official pages za Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. So Sam Chopole ameposta akasema kwamba bwana, sio kwa ubaya, kati ya zile ngoma nne hii ni ya pili kutoka kwa Mwana Falsafa akiwa ameshirikiana na Harmonize. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti kwamba bwana, hii ni kwenye harakati yote, hii ni kwenye harakati za kutimiza ndoto. Pia ukitaka kushindana karibu sana, sio kwa ubaya, FA featuring Harmonize. So hivyo ndivyo mambo the way yalivyo. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana. Tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.